Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV. Subscribe kupata vipindi vyetu. Bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.
Somo la leo linatupeleka katika kilele cha uaminifu na litakuwa ni la kawaida sana, fupi tu, katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 37. Baada ya kuona mambo hayo yote, baada ya kujifunza namna ambavyo tunapaswa kuwajibika, namna ambavyo tunapaswa kutoa hesabu kwa Mungu, Mungu atatufanya kuwa hai. Haleluya. Kichwa kinasema waweza kuwa hai tena. Hello? Mwambie jirani yako waweza kuwa hai tena. Na katika kisa ambacho tumekisoma chote, Ezekieli alikuwa ni nabii wa Bwana. Na Mungu akataka kuonyesha namna alivyo mkuu. Akamwonyesha bonde la mifupa mikavu. Katika njozi tutasoma kidogo tu kwa sababu tuliisoma. Fungua pamoja nami Ezekieli sura ile ya 37. Hapo ndipo tutakuwa na tafakari ya leo. Ezekieli sura ile ya 37. Na katika tafakari hii ya leo tatamani udhamirie kuwa mtu wa Mungu. Ezekieli alipopelekwa kwenye bonde hilo, Biblia inaanza kwa kusema ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa nini? Mifupa. Soma pamoja nami kama una Biblia yako ifungue. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwaje? Ilikuwa mikavu sana. Akanambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana wangu, wajua wewe. Sasa Ezekieli anapelekwa kwenye uwanda, anapelekwa mahali ambapo kuna mifupa mikavu, na Biblia kama ingeliweza kukueleza ingeandika kila aina ya mifupa iliyokuwepo pale. Inawezekana ingeliandika mifupa, mafuvu yalikuwepo pale, fuvu kama mifupa ya kichwa. Inawezekana Biblia ingeliandika mifupa ya miguu, mifupa ya mikono, mifupa ya kila sehemu ya mwili, ikionyesha namna ambavyo watu wako katika hali mbaya, watu wamedhoofika, hawana tena tumaini. Na Biblia inasema ilikuwa mifupa mingi na mikavu. Na Ezekieli anapofikishwa hapo, Biblia inasema Bwana akamwambia, mstari wa 3, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua nani? Wajua wewe. Ezekieli alipelekwa kwenye bonde hilo, na bonde hilo lilikuwa la mifupa mikavu. Alipoulizwa swali ya kwamba hii mifupa inaweza kuishi, akasema, Bwana, wajua wewe. Natamani ujifunze kitu hiki katika muda huu. Ezekieli majibu yake yananifurahisha kwa sababu Ezekieli ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, na anapoulizwa habari ya kuamshwa kwa mifupa hii ambayo wakati tunasomewa kwenye fungu kuu huko mwisho anasema hawa watu ni wana wa Israeli walio katika hali mbaya, Walio katika hali ya kutokuwa na tumaini, matumaini yao yamepotea. Yeye mwenyewe anapoulizwa, Ezekieli anasema, wajua nani? Wajua wewe. Kuna nyakati za maisha yetu tumewakatisha watu tamaa. Unaenda kwa mtu, umeona kabisa hali yake ni mbaya, ni mgonjwa, na unasema mbele ya watu, huyu hatapona. Unakutana na mtu anapambana katika maisha yake, anajitahidi kufanikisha miradi yake, anafyatua tofali, na unawaambia watu ulio nao hatafanikiwa. Katika maisha yetu tumekatisha watu wengi tamaa. Lakini Ezekieli anapoonyeshwa bonde la mifupa mikavu, yeye anapoulizwa swali, haya wanafunzi, kuna wanafunzi wengine wanapitia maisha magumu, wanasoma lakini maisha yao ya masomo ni magumu kweli kweli, na ufaulu wao unaonyesha kutokufaulu mwisho. Na kwa hivyo tunapoulizwa hivi mtu fulani atafaulu, nasema huyu hatafaulu. Ezekieli ananipatia jibu zuri, Bwana wajua wewe. Usimkatishe mtu tamaa. Halo? Usimkatishe mtu tamaa. Kwa hiyo Ezekieli akamwambia, Bwana wajua wewe, kwa sababu wewe ni Bwana, unajua wewe. Ezekieli katika kuendelea katika kisa hiki, Mungu anamwambia kazi iliyo ya ajabu. Anamwambia Ezekieli, nenda ukatabiri katika mifupa hii, nenda ukatoe unabii katika mifupa hii, na ukaiambie mifupa hii ya kwamba isikie sauti ya Bwana. Halo? Mifupa haina masikio. Mifupa haiwezi kufanya neno lolote. Ipo tu, ni bonde lina mifupa mikavu, mafuvu yako humo. Mifupa mingine yote unayofahamu iko humo. Lakini Ezekieli anaambiwa ya kwamba nenda ukaiambie mifupa ya kwamba isikie sauti ya Bwana. Nimeshawahi kuhubiri kwa watu wachache sana, nimeshawahi kuhubiri kwa watu wengi sana, sijawahi kuhubiri kwa mifupa. Hivi mifupa ukiambia mifupa mikavu, sikia sauti ya Bwana, hivi itasikia? Lakini Ezekieli anaambiwa nenda kwenye mifupa, bonde ni kubwa, lakini nenda ukaiambie sikia sauti ya Bwana. Na mstari wa 9 anasema nenda ukaiambie mifupa, mstari wa 5, iambie mifupa hii maneno haya, enyi mifupa mikavu. Sasa hii ni kazi kubwa sana. Uniambie mimi nikahubiri mifupa. Okay. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yake, nanyi mtaishi tena. Nami nitatia mishipa juu yake, nami nitaleta nyama iwe juu yake, na ndani yenu nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi Ezekieli akatoa unabii, mstari wa 7, kama alivyoambiwa, hata nilipokuwa nikitoa unabii. Haleluya. Anaanza kutoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Haleluya. Na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa na mfupa mwenziwe. Haleluya. Kwa Ezekieli anaambiwa kutabiri kwa mifupa mikavu, na mifupa mikavu haina masikio, lakini anaambiwa neno moja ya kwamba nenda ukaiambie mifupa mikavu ilisikie neno la Bwana. Na mifupa mikavu, mifupa isiyoelewa, mifupa isiyo na tumaini, mifupa iliyoachwa tu imezagaa, inapoambiwa ilisikieni neno la Mungu, mfupa mmoja unaruka kwenye mfupa mwenzake. Mfupa wa kichwa unarukia mfupa wa shingo.
Mfupa wa shingo unarukia mfupa mwenzake. Mifupa ya mikono inakwenda mahali pake. Mifupa ya miguu inaunganika. Kwa neno moja tu la Ezekieli, lisikieni sauti ya Bwana. Mfupa mwingine unaunganika, mtu anasimama. Na baadaye Biblia inasema mifupa hiyo mishipa ikaonekana, bonde la mifupa mikavu. Ezekieli amepelekwa katika maono haya, na anapoanza tu lisikieni neno la Bwana, mifupa ikaunganika, mshipa mmoja ukaongezeka, na damu zikaanza kusafiri, nyama zikaonekana. Biblia inasema baada ya Ezekieli kusema lisikieni neno la Bwana, mishipa isiyo na tumaini ilipata tumaini. Halo? Mifupa isiyo na tumaini ilifanya nini? Watu wa mkuu, lisikieni neno la Bwana. Lisikieni neno la nani? Neno la Bwana lisikieni. Katika hali ulionayo, katika hali hiyo hiyo ulionayo, yawezekana umeshindwa kuwa mwaminifu. Yawezekana hali ni ngumu kabisa. Unaona magonjwa yanasumbua. Kwa kulisikiliza, kwa kuisikia sauti ya Bwana, mishipa itaunganika katika sehemu ambayo haina matumaini. Nyama zitaunganika, mguu utaenda mahali pake. Maana Ezekieli anaambiwa watu, mifupa hii mikavu ilisikie neno la Bwana. Lisikieni neno la Bwana. Lisikieni neno la Bwana. Anajua anazungumza na watu ambao katika hali yao ya kiroho wanaonekana kukata tamaa. Maisha yao ya kiroho wanayaona yamekata tamaa. Leo hii Mungu ana ujumbe wa matumaini. Isikilize sauti ya Bwana. Unajua mtu aliyekata tamaa kiroho sio rahisi kumjua. Halo? Mtu aliyekata tamaa kiroho sio rahisi kumjua. Lakini Mungu anayeona mioyo, yawezekana kama Ezekieli nipo katikati ya watu ambao wamekata tamaa kiroho. Maisha yao yanaonekana kukata tamaa kabisa kiroho. Anaona uaminifu wangu kwa Bwana kwenye zaka ni mgumu. Utunzaji wangu wa Sabato ni mgumu kabisa. Hali yangu ni mbaya. Ezekieli anasema hiyo mifupa unayoiona, Bwana anamwambia hiyo ni nyumba ya Israeli. Na kanisa la Mungu katika kipindi cha mwisho, kitabu cha Ufunuo kinalionyesha kama kanisa ambalo lina uvuguvugu, si baridi wala si moto. Na kwa hivyo ninalitangazia kanisa la Bwana kuisikia sauti ya Bwana. Kanisa ambalo si baridi wala si moto, ninalitangazia kuisikia sauti ya Bwana. Kama sauti ya Bwana itasikika katika masikio yetu, pale ambapo hapana matumaini patapata matumaini. Haleluya. Kama sauti ya Bwana itaingia katika mioyo yetu. Unajua kusikia sauti ya Bwana ni tofauti tu na kusikia na kuiacha. Kusikiliza sauti ya Bwana huendana na kuitii. Kanisa la kipindi cha mwisho ni kanisa ambalo ni la uvuguvugu. Na tena Biblia inalipiga picha vizuri kabisa. Ni watu wanaosema wamejitajirisha, hawana haja ya kitu. Ni watu wanaosema wanaelewa mambo. Na kwa hivyo hata wakati fulani kuna wengine wasema, yani lesoni ikija anaiangalia. Lesoni gani hii? Kwa mfano ya sasa hivi elimu. Akiangalia kichwa cha somo tu, hawa wanafundisha tu yale yale ya mwaka 98 tuliyoyasoma. Mhubiri akisimama akisikia kichwa ni upendo wa Mungu, huyu anakwenda kwenye kitabu cha huyu bila shaka Yohana 3:16. Hawa watu wanayajua maandiko, kanisa la Mungu la mwisho. Hawa watu wanayasoma maandiko, wanatunza baadhi ya amri, hawashiki zote, maana amri za Mungu kuzitunza lazima ziwe kiroho. Wanazishika amri kidini. Kanisa la Mungu vugu vugu. Kanisa la Mungu linaonekana kutoa sadaka wakati fulani, watu wanatembea kutoa sadaka, lakini kiuhakika ni vuguvugu.
Kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu katika kipindi cha mwisho, na niwaambie tuko mwisho. Kanisa la Mungu haliisikilizi sauti ya Mungu. Watu wengi hawaisikilizi sauti ya Mungu. Yawezekana wako ndani ya kanisa lakini hawaisikilizi sauti ya Mungu. Wanajua sana. Wengine wamezaliwa ndani ya kanisa. Wengine wamezaliwa miaka ya kutosha kabisa, wako ndani ya kanisa, na kwa hivyo wanajua misingi yote 28, wanaelewa kila kitu. Ujumbe wa Mungu wa matumaini kwetu sote, ujumbe wa Mungu kwa matumaini kwetu wote ni kuisikiliza sauti ya Mungu. Hawa watu wanaelewa, maana hata wasipokuja Sabato mchana si kwamba hawajui, wanajua. Lakini unasema vipindi ni vile vile, nirudi kufanya nini? Kanisa la Mungu la kipindi cha mwisho. Kwa hiyo Ezekieli anapewa picha ya kanisa la Mungu. Watu wa Israeli ni mifupa mikavu. Lisikieni sauti ya Bwana. Sikieni sauti ya Bwana watu wa mkuu. Isikieni sauti ya Bwana. Hapo ndipo kupona. Isikieni sauti ya Bwana. Na kanisa la kipindi cha mwisho ni kanisa ambalo wale wanaomwabudu Mungu wasipokuwa makini, wapo watu watapotea wakidhani wanajua. Halo? Nimesemaje? Watadhani wako sahihi, lakini hawatakuwa sahihi. Kwa hiyo punguza ujuaji ndani ya kanisa la Mungu. Haleluya. Hili kanisa ni la nani? Hii ni la Mungu hili. Kanisa ni la Mungu. Tembea ukiwa umenyenyekea ndani ya kanisa la Mungu. Alilianzisha Mungu, na kwa hivyo wote tunajifunza, tuko chini ya miguu yake tunajifunza. Lakini kanisa la kipindi cha mwisho linaonekana kujua, linajua mambo yote. Wanajua tu kila kitu. Mungu anahitaji tuisikie sauti yake katika mchana huu wa leo. Isikilizeni sauti ya Mungu. Na Mungu anakujua na ananijua. Huu baridi wala huu moto. Na kwa sababu hauko baridi wala hauko moto, wewe hauna tofauti na mifupa mikavu. Halo? Na kutukana. Kama mimi si baridi, kama mimi si moto, sina tofauti na mifupa nini? Mifupa mikavu. Mifupa mikavu. Isikieni sauti ya Mungu wapendwa. Huo ndio usalama wetu. Ujuaji wa Laodikia wa kanisa la mwisho hautatupeleka popote. Na wale watakaoisikiliza sauti ya Mungu watawajibishwa kama Mungu anavyosema. Na ndio maana utakuta wajuaji wamepewa madaraka mbalimbali. Wajuaji wengine wamepewa ni wazee wa kanisa la Mungu. Wajuaji wengine wamepewa ni viongozi katika idara mbalimbali. Wajuaji wengine wamepewa ni wanahusika katika masuala mbalimbali ndani ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo hawasikilizi mashauri ya wenzao, wanaendesha kama wanavyojua wao. Idara nyingi ndani ya kanisa la Mungu, hata watu walioko kwenye mataifa, zimekufa. Maana watu hawaisikii tena sauti ya Mungu. Zimekufa. Na hata yawezekana wapo wahubiri wengine ambao wameshakufa. Na kama umekufa, wewe ni mhubiri, umekufa, hauwezi kutoa neno litakalowaweka watu hai. Kanisa la Mungu limejaa mifupa mikavu. Isikieni sauti ya Bwana. Mifupa mikavu. Mfupa mkavu ukiupandisha kuhubiri, unaweza ukahubiri. Lakini kwa sababu ni mfupa mkavu, hauwezi kuleta tumaini kwa mfupa mwenzake. Kwa hivyo tumekuwa tukihubiriana, wakati fulani tunapanda hapa, Mtu anajua kabisa mimi nina njia zangu, nina kona zangu, lakini ni kiongozi ndani ya kanisa, ana kona zake, mfupa mkavu. Na akipewa kuhubiri, anahubiri kwa nguvu kabisa, lakini ni mfupa mkavu. Na tumepewa idara mbalimbali ndani ya kanisa tunazisimamia, lakini ni mifupa mikavu. Mungu anatamani tuisikie sauti yake. Anatamani tuisikie sauti yake. Ninapomalizia, Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Halo? Mungu ametutendea mambo makubwa. Tunapaswa kuwa hai. Haleluya. Tunapaswa kuwa hai. Mungu yuko hai. Watu wanaomfuata watakuwa hai. Haleluya. Watakuwa hai. Watakuwa hai. Kwa hiyo mifupa ilivyotangaziwa ilipata nguvu kwa neno la Bwana. Na kwa hivyo tunaweza tukawa hai tena. Unaweza ukawa hai tena. Ninaweza nikawa hai tena. Haleluya. Kwa kuisikia sauti ya Bwana. Sasa